Mtoro TV.
Tatu. Nakwenda hadithi ya tatu. Subhanallah, la ilaha illa, siwezi kuzisoma zote lakini Allahu akbar. Hadithi ipo katika Sahihi Muslim. Haya, hadithi ya tatu, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, imesimuliwa hadithi na Abu Huraira qal, Mtume anasema hivi, man Muislamu mwanamke mwanamume, Muislamu mwanamume mwanamke, kijana mtu mzima, tajiri maskini, mashuhuri asiyokuwa mashuhuri, mwenye madaraka, qala, atakayesoma uradi huu la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir fi yawmi mi'ata marra, kwa siku ukasoma mara 100, siku tu. Na wallahi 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 wallahi, nikwambieni uradi huu la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, wallahi nakuwapieni, unachukua dakika 6-7 umeshamtaja Allah mara 100. Dakika 6-7. Nazungumza namna hii kutokana na uzoefu wa hili. Yani umetulia, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir. Mtume anasema ukiusoma uradi huu kwa siku mara 100, thawabu kanat lahu adla ashri riqab, unapata thawabu za mtu ambaye amewanunua watumwa akawaacha huru, walikuwa pahala wamewekwa utumwa 10, ukamwambia yule aliyeweka utumwa, ukamwambia niachie hao mimi, ukawanunua. Halafu wakutibat lahu mi'atu hasana, anaandikiwa thawabu 100 100. Wa muhiyat anhu mi'atu sayyi'a, anafutiwa madhambi 100. Tumeelewana jamani? Anafutiwa madhambi 100. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema wa muhiyat anhu mi'atu sayyi'a, na huyu aliyesema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir mara 100 kwa siku, anafutiwa madhambi 100. Faida nyingine, wakanat lahu hirzan min ash-shaytani yawmahu dhalika hatta yumsiya, ule uradi ule unakuwa ni kinga kwake. Hirzan, ukitafsiri unaweza ukasema inakuwa ni hirizi, inakuwa ni kinga kwake, inakuwa ni kinga kwake. Si watu wanavaa hirizi, sawa? Haya, wakanat lahu hirzan min ash-shaytan, inakuwa ni kinga kwake. Yaumahu dhalika, siku yake yote ile, hata yumsia, mpaka jioni. Ina maana asubuhi, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, mara 100. Mtume akasema walam yati ahadun bi afdala mimma jaa bihi, hakuna atakayekuwa ameleta ibada kubwa kama aliyoifanya huyo bwana, illa rajulun amila akthara minhu, isipokuwa mtu ambaye atakayefanya uradi zaidi ya 100. Yesu ameambiwa afanye 100, kuna mtu kapiga 400, kapiga 500. Yesu anafutiwa madhambi 100, sawa, na anaandikiwa mema 100. Sasa kuna mtu anapiga 1000, sawa, huyo atakuwa ni zaidi yake. Lakini kwa wewe na mimi tukipiga mara moja mara 100 100 tunakuwa ni sawa sawa. Mtume akasema waman qala, na Muislamu atakayesema subhanallahi wa bihamdihi. Ndugu zangu nakwambieni, sikilizeni ndugu zangu, nyiradi tumezisahau. Waislamu hatuna muda wa nyiradi misikitini, hata mwenyewe chukua faida hiyo. Waman qala, na Muislamu atakayesoma subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi fi yaumin, kwa siku akasoma mara 100, huttat khatayahu, Anafutiwa mijidhambi yake, wa in kanat mithla zabadil bahari, hata kama dhambi zake zitakuwa kama ni nyingi kama povu la bahari. Rawahu al-Bukhari fi kitabi ad-da'awat babu fadlu at-tahlil wa fi bad'i al-khalq babu sifat iblis. Wal hadithu athani fi ad-da'awat babu fadlu at-tasbih, hadithi ya 166 168. Na katika Sahih Muslim hadithi hii ipo katika kitabu Dhikri wa Dua babu fadlu tahlili wa tasbih wa dua kwa Imam Muslim hadithi 2691. Ndugu zangu, subhanallahi wa bihamdihi, hii ambayo unafutiwa madhambi hata kama ni mengi kama povu la bahari, wallahi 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 inakuchukua dakika mbili na nusu au dakika 3 umemtaja Allah mara 100. Tunashindwa nini jamani? Asubuhi subhanallah bihamdihi, subhanallah bihamdihi, subhanallah bihamdihi, subhanallah bihamdihi, subhanallah bihamdihi, subhanallah bihamdihi, subhanallah bihamdihi. Unafutiwa madhambi yako hata kama ni mengi kama povu la bahari. Kwa mtu ambaye aliyetoka bara, ukimwambia bahari ina povu hakuelewi. Sawa? Mtu ambaye ametoka bara hakuna ziwa wala bahari, ambia baharini kuna povu. Povu. Sema yeye ndio povu. Ndio. Hawezi kujua.
Hii ni Mtoro TV.